Say, na kuabudu Bwana, na kuabudu wewe ni chanzo, na kuinua, na kuinua Bwana. Oh, wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuabudu, na kuabudu, wewe ni chanzo cha uhai na kuabudu, na kuabudu, wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuinua, na kuinua, wewe ni chanzo. Say, na kuabudu, wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuinua, na kuinua, wewe ni chanzo. Sema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu. Sema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. One more time, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako milele na milele. Amina. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili.
Wewe ni Mungu wakati tunacheka, wewe ni Mungu wakati tumekosa, wewe ni Mungu wakati tumepata. Tunasema asante kwa kuwa uko nasi siku zote, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Hallelujah. God is good all the times and that is nature. Umejaa neema. Hallelujah. Umejaa neema. Hebu rukaruka, amejaa neema. Hallelujah. Jesus Christ, Jehovah Shammah amejaa neema sana.
Haleluya. Amejaa neema.
Yes.
Amejaa neema. Wangapi wamwamini Bwana amejaa neema? Haleluya.
Amejaa neema.
Punga mikono.
Yes. Yes.
Haleluya. Haleluya.
Yesu apewe sifa sana. God is good all the times. Watu wa Mungu wamependeza kweli kweli. Amina. Nasema tunaona sawa sawa, eh? Watu wamependeza kweli, umependeza mtu wa Mungu. Kama hakuna mtu amekwambia umependeza toka asubuhi, mtumishi anasema umependeza. God is good. Kuna watakatifu hapa wanavyogopa hivi viti vya mbele kabisa, vimewapendeza kweli kweli. God is good all the times. Fahamu nguvu ama uweza ulio ndani ya damu ya Yesu. Tulianza kujifunza sehemu gani kuhusu damu ya Yesu, watu wa Mungu? Kwa wanaokumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Tulianza kujifunza nguvu ya damu ya Yesu katika eneo gani? Ondoleo la dhambi, kipengele cha pili. Jamani, huyu ni mgeni afa anajibu maswali, naomba wenyeji. Wenyeji. Ehe. Yaani wenyeji hamkumbuki, tukaenda kwenye, tulianza ondoleo, tukaja upatanishi, na leo Bwana Yesu asifiwe. Tuko katika kipengele cha kutulinda. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ulinzi bila upatanishi. Ni lazima uanze kupatanishwa ndio ulindwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na wafundisha watu ambao wanaenda kuingia kwenye maombi, maombi ambayo ni ya kina. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya vitu ambavyo vinatokea kwenye kizazi chetu cha leo ambacho si kitu kizuri, watu hawana consistency. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawana kukishikilia kitu kimoja na kuendelea nacho mpaka kitoe matokeo. Bwana Yesu apewe sifa. Leo ukisikia hichi unarukia, kesho ukisikia hichi unarukia, mradi kuna majibu ya haraka. Sio kitu Mungu anataka, anataka consistency. Ukijifunza kuhusu damu usiache mpaka utakapoona damu ya Yesu imejibu. Inaanza nguvu iliyo ndani ya damu ya Yesu ndio inafuata nguvu iliyo ndani ya jina la Yesu. Jina la Yesu halina nguvu nje ya damu yake, na ni lazima uacknowledge, utambue nguvu iliyo ndani ya damu, ndipo ndio nguvu iliyo ndani ya jina ifanye kazi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna watu wanalitamka jina la Yesu na bado shetani anapata mandato ya kuendelea kuwatesa. Kwa sababu gani? Wamelitambua jina kwa sababu wameambiwa ni jina linaloshinda majina yote, ni jina ambalo linatoa pepo, lakini hawajaitambua nguvu iliyo ndani ya damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ile nguvu iliyo ndani ya damu ya Yesu ndio inayoweza ikakutoa katika ukimwili ikakuingiza katika ukiroho. Biblia inasema aketie mahala pa siri, hakuna anayeweza kukaa sirini nje ya damu. Ni damu ya Yesu ndio inamtakasa mtu, anatoka mwilini anaingia rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukakuona kwenye hichi kiti hapa, lakini haupo hapo. Bwana Yesu asifiwe. In the moment umekanyaga tu kwenye ibada, haupo humu tena, upo kule sirini, uko huko na Mungu, na kuna vitu vinaanza kuja kichwani kwamba unaonaje mwanangu ukamsamehe fulani, unaonaje mwanangu tabia fulani ukaiacha. Maana hichi ndio kizuizi cha mimi na wewe kupiga hatua. Mungu hataki Wakristo ambao wako vile vile kuanzia Januari mpaka Disemba. Kwa hiyo anakuambia toka Januari na huu ni mwezi wa 10 mwanangu, bado kiwango chako cha hasira kiko vile vile. Kwa sababu gani? Ukiingia sirini pa Mungu na madhaifu yako huwezi ukatoka nayo. Hakuna anayeenda mbele za Mungu akatoka na ajenda zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nahisi watu wakitunga majina ya huduma wanatunga wenyewe. Kwa hiyo nilikuwa nimeshatunga jina na mimi la huduma ndani yangu. Lakini kumbe hata majina ya makanisa na maandiko ya makanisa tunayapata sirini. Bwana Yesu asifiwe. Nembo za makanisa tunazipata sirini. Sasa kama kuna mmoja ambaye ana uwezo wa kuingia sirini akatoka na logo, akatoka na andiko, akatoka na jina, alafu mwingine akashindwa. Kama ukishindwa na umempenda yule anayeendaga sirini, ukachukua nembo yake, ukachukua namna yake. Bwana Yesu asifiwe. Kaa sirini, Mungu atakupa jina la kampuni yako. Bwana Yesu asifiwe. Kaa sirini na Mungu atakupa jina la mtoto wako. Kaa sirini na Mungu, Mungu atakupa jina lako la ubatizo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku ulikaa tu katika maombi na kitu kikaanza kukwambia ndani, you have to do this, you have to do this. Hata kampuni yako, hata jina la kampuni, hata slogan ya ile kampuni ninayo huku sirini, na the moment ninakupa huku mwilini, hakuna atakaye kushinda huku kunakoonekana, kwa sababu chanzo cha hichi nilichokupa kimetokea huku sirini. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 11. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Una amani.
Leo kuna mtu anaondoka humu ndani na damu ya Yesu nyingi, kila akijipukuta hivi inaenda kwenye familia, inaenda kwa ndugu. Zakaria 2:5 inasema, kwa maana mimi asema Bwana nitakuwa ukuta wa moto kuwazunguka pande zote. Ule ukuta unaoongelewa ni damu ya Yesu. Maana anayeongelewa pale, lazima ujue kuanzia kwenye kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, Biblia inamfunua Yesu. Amina. Kwa hiyo kote huko ilikuwa ni image, lakini anakuja kwenye Agano Jipya. Hivyo tutakuwa tunamgusa kwenye Agano la Kale akiwa anatabiriwa kwenye Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 11 inasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wameiamini damu ya Yesu katika kusamehe, kutakasa na ondoleo la dhambi, lakini ni wachache wameamini damu ya Yesu katika kulinda, katika ulinzi, katika defense. Bwana Yesu asifiwe. Umelala ukaota ndoto labda ya majini mahaba, ama ukala kwenye ndoto na ukaamka hakuna kitu kilikuhubiria ndani, nenda kachukue maji ya kunywa alafu yageuze damu ya Yesu. Kuna kipindi unasema nitatulia pasipokuwa na sumbuka na dhambi ya uzinzi, na unapodeclare hivyo ile dhambi ndio inakuja kwa kasi kuliko kipindi chochote. Bwana Yesu asifiwe. Mwili unawaka sana. How do I shut down my body? Kumbe unaweza ukayageuza maji ya kuoga damu ya Yesu na ile roho inayokuwasha hisia. Bwana Yesu asifiwe. Ile nguvu inayokuwasha hisia kila mara ikazimwa na yale maji uliyooga, maana hisi ile haiwakiki ndani, inawakaga huku nje. Bwana Yesu asifiwe. Najua saa hizi na wewe watu wataanza kukuletea kesi, wataanza kukushirikisha niombe hichi, niombe hichi. Watu wengi katika increment ndio kuna kuanguka. Watu wengi hawaanguki wakiwa, hakuna mtu anaweza kuanguka akiwa amekaa tu ama amechuchumaa. Wanaoanguka ni wanaoanza kuchachamia kutoka kwenye ordinary kwenda kwenye extraordinary, na hakuna mtu ambaye anasikilizaga ordinary. Wengi wanakusikiliza when you are extraordinary. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uliyekaa kwenye hicho kiti, you are extraordinary. Sasa kuna watu wanatakiwa waje kwenye biashara yako. Kwa sababu gani? Biashara zingine ziko ordinary, ya kwako Mungu anataka ipeleke extraordinary. Sasa unapoelekea extraordinary, na shetani anajua akitoka kwenye ukawaida atakuwa tishio kwenye ufalme wangu. Kwa hiyo lazima nimshambulie mapema. Ninatumia nini? Ninatumia ile ile spirit ya kawaida, ndio maana wanaziita familiar spirit. Yaani kuna jini mahaba ambaye anatumwa kila unapotaka kusonga, kila unapoanza kiu ya neno, kila unapoanza kuwa na revelation mpya. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo wa sekunde 2 ama dakika 1 kwenye ulimwengu wa roho unaweza ukabadilisha siku zako hata tatu, hata maisha yote. Ukiwa katika kuomba ukafunuliwa kitu kidogo tu, hata sekunde 3 pa siku yote ile inabadilika. Ukihubiriwa tu na watu, acha kusengenya, acha kusengenya, ni tofauti na lile neno likaja kutoka ndani ukaambiwa, mwanangu, overcome gossip. Sauti ya Mungu inakuja na nguvu sana, inaondoa kabisa the power of gossip. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona Mungu anakuhubiria kitu kipya, amekuingiza kwenye msimu mpya. Akikwambia ondoka kwenye gossip, ni kwa maana anataka kukupeleka next level of your life. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Sura ya 12 kitabu cha Kutoka, kipo Agano Jipya mwanzoni kabisa, mstari wa 21.
Kutoka 12 mstari wa 21 inasema, hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuwaambia, nendeni mkajitwalie wana-kondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkamchinje nje kondoo wa Pasaka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni Musa wa familia yenu, ni lazima ufunction kwa kupitia utii. Agano la Kale, labda nikwambie, dunia imeongozwa kwa namna hii. Mungu amejigawa kwa namna hii kwenye hii dunia. Agano la Kale aliongoza kupitia nafsi yake ya Baba, Abba Father. Amina. Kutoka kwenye kuumba mpaka Mariam alipomzaa Yesu alikuwa anaongoza Mungu Baba, na ile miaka 33 alikuwa anaongoza Mungu Mwana, na Yesu alivyo ascend akawa anaongoza Roho Mtakatifu mpaka siku ya unyakuo. Amina. Kwa hiyo hapa unaposikia Mungu, jua kwamba kwenye kipindi hichi chako kila unachosikia amefanya Mungu kwako wewe sasa hizi anafanya Roho Mtakatifu.
Na anapotajwa karakta wa Biblia, mtoe yule karakta ujiweke wewe. Tunaelewana watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. God is good. Una amani? God is good. Kwa hiyo Musa alipata instruction kwa Mungu akatii. Musa akazipeleka kwa wazee wa Israeli wakatii. Wazee wa Israeli wakapeleka kwa wana wa Israeli wakatii. Na ndiyo mharibu akakosa nafasi kwa sababu ya utii. Akamwambia, listen, nimeongea na Mungu na tumeshawapiga wa Misri mapigo 9. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anataka amdondoshe Mungu wao wa mwisho. Yale mapigo 10 nilikwambia ni miungu 10 ambayo Israeli ilikuwa inaabudu. Mungu wa 10 Israeli ilikuwa inamwabudu Baali aliyekuwa anawaweka kwenye kiti watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akasema sasa, kabla sijawatoa watu kwenye hii nchi, nitampiga anayewaweka watu kwenye kiti. Maana yake nini? Mzaliwa wa kwanza. Nitapiga mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Alipomwambia vile Musa akatii, hakuahirisha. Leo Mungu anaongea na Musa wa familia na Musa wa familia anaahirisha, ama anaendelea kuihakiki sauti ya Mungu. Anasema, Mungu endelea kusema nami ili nijue kama ni wewe. Wakati unasema ili nijue kama ni wewe, huku watu wanaendelea kuangamia. Musa alikuwa na uhakika na sauti ya Mungu, ndio maana hakuprocrastinate, hakusogeza mbele. Mungu aliposema akajua muda hauko upande wangu, akaenda kwa wazee akasema nao. Bwana Yesu asifiwe. Aliposema na wazee, na wenyewe wakaenda wakasema na watu, na wakapaka damu kwenye miimo ya milango. Mungu anaongea na Musa katika kanisa hili, akapake damu kwenye familia iliyo na uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Hili somo limekuja kwa wakati kabisa. Kabla sijafundisha, Roho Mtakatifu nilikuwa nasumbuka moyoni, nifundishe kitu gani? Labda nichambue nyuma, maana na masomo sijafundisha. Juu nimeandika untaught. Bwana Yesu asifiwe. Bado sijalifundisha. Ananiambia no, usifundishe haya mwanangu, nenda kwenye damu yangu, maana kuna watu nawapeleka msimu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana maonezi ya mapepo, kuna ndoa zinaonewa, kuna ndoa zinavunjwa, kuna familia zimepandikizwa chuki, na kwa kuwa zimeendelea hivyo muda mrefu, watu wanajua Bwana, sisi tuko hivyo, sisi tunachukianaga tu, sisi hatusemeshani. Bwana Yesu asifiwe. Ukizoea Kiingereza lazima hivi vitu vikuponyoke. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Ndio hapo ambapo inaingia damu ya Yesu kwa mmoja ambaye ataelewa kazi yake. Kuna siku nilikuwa na rafiki yangu muda mrefu sana, amekuja kunitembelea, akaniambia, Yusto, na wewe unalindwa na damu ya Yesu? Nikamwambia ndio. Akacheka sana, akasema walikuwa ni wapuuzi kweli. Yaani waache kulindwa na KK Security, waache kulindwa na polisi, ulindwe na kimiminika. Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu, neno la msalaba ni upuzi kwa wanaopotea. Bwana Yesu asifiwe. Neno la msalaba linaonekana kama upuzi, kwamba damu inaweza ikasemesha na ikaweka wigo, ikasema kwenye uharibifu hapa usifike. Kile kitu kwa Musa kingeonekana upuzi, wana wa Israeli wangepoteza wazaliwa wa kwanza wote, ikiwemo na Haruni. Ukifuatilia Biblia inasema Haruni amemzidi Musa miaka 3, maana ni kaka wa tumbo moja. Na wakati Musa anatupwa kwenye kisafina, Biblia inasema kuna binti mkubwa alikuwa anafuatilia, binti mdogo alikuwa anaifuatilia ile safina mpaka akaona imeokotwa na Farao. Means ni Miriam. Kwa hiyo Musa, Miriam na Haruni ni ndugu. Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza kama ni Miriam angeenda, kama ni Haruni angeenda. Na mzaliwa wa kwanza wa Gosheni wote wangekufa kama Musa asingetii. Lakini Mungu anasemaje? Anaambia tuchukua tawi la hisopo, lichovye kwenye damu, alafu paka juu ya nyumba. Na yule mharibu atakapopita usiku kuharibu, atakapofika kwenye hii nyumba hataharibu. Bwana Yesu asifiwe. Kikawaida hiyo inaonekana kama upuuzi. Naomba umalizie mstari wa 22, 23 na 24. Kutoka 22, 23 na 24.
Inasema 23 inasema, kwa kuwa Bwana atapita.
Kutoka 12 mstari wa 22.
Inasema, nanyi twaeni tawi la hisopo mkalichovye katika ile damu iliyo bakulini na kukipiga kizingiti cha juu na miimo miwili ya mlango kwa hiyo damu iliyo katika bakuli. Tena mtu yeyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi, kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao Wamisri. Na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mharibifu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla hujamalizia mstari wa mwisho, Biblia inasema Mungu atapita usiku akiwapiga wa Misri, alafu hata mwacha mharibu aingie Gosheni. Maana yake nini? Mungu anatembea, alafu pembeni kuna spirit inayoharibu na anaangalia ni mlango gani una damu. Tuko kipindi ambacho kwa kuwa dhambi imeshamiri sana, access imepatikana ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Premature death imekuwa ni kitu cha kawaida. Haikuwa hivyo huko nyuma vijana kufa kiasi hichi. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa hivyo huko watu kukata tamaa. Leo imekuwa rahisi sana kukata tamaa. Kwa sababu gani? Muovu ametuzoesha majibu ya haraka, kwamba we can get anything anytime. Na urahisi unavyozidi kuongezeka, tunakuwa addicted na urahisi, tunakuwa addicted na vitu vya haraka, na vitu vinavyozidi kuwa haraka tunazidi kukosa nguvu ya kungoja. Tunahisi ni kawaida, lakini side effect inaua watu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana lazima ziwepo familia ambazo zimezungushiwa damu ya Yesu. Wote ambao tunawajua huko nyuma waliwahi kungoja. Kila aliyewahi kushinda kuna siku aliwahi kupoteza. Bwana Yesu asifiwe. Kila ambaye tunamuona leo ni shujaa, kuna siku alishindwa, alishajifunza katika kushindwa, lakini we are a generation ambayo hatutaki kujifunza in failure, hatutaki kujifunza in tears, hatutaki kukemewa, hatutaki kuonywa, hatutaki kuambiwa what is right and what is not. Bwana Yesu asifiwe. Wagalatia 6:6 inasema mwanafunzi na amshirikishe mwalimu wake katika kila jema. Bwana Yesu asifiwe. Familia nzima inaweza ikalindwa na premature death kwa sababu Mungu hataki wewe uomboleze. God is good all the times, and that is nature. Tuko kipindi ambacho Mungu anataka kuzikomboa familia na atatumia mtu mmoja. Atatumia nafsi moja, nafsi ambayo imeombewa toba kwa damu ya Yesu, nafsi ambayo inakumbuka kuombea watu ambao hawahusiki. Bwana Yesu apewe sifa. Watu ambao hawakuhusu kwenye familia. Kuna watu kama hautachukua muda wako ukaomba, kuna mambo mengi sana unajifunza, lakini najua unayombea kidogo sana. Mengi unayoombea ni yanayokuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Mengi ambayo tunayombea ni yale ambayo yanatuhusu. Kila siku yadah inasema ombea familia, ombea ndugu, ombea nani, lakini unakaa unaangalia, unaona kila siku unaleta msichana kazi anaondoka. Kila siku unafanya hivi, maombi yako yamedumu pale kila siku. Unataka mtu aje. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, Ayubu alipoombea wengine, Mungu ndo alimjibu yeye. God is good all the times. Kuna kipindi utazama sana katika kuwainua wengine, ndio Mungu ataanza kuyainua ya kwako. Kuna kipindi utajidedicate sana katika concern ya familia, na Mungu atasema mwanangu amejua kwamba yeye ni kuhani wa familia. Kuna watu wamepewa anointing for the nations. Bwana Yesu asifiwe. Kama umepewa anointing ya mataifa, maandalizi yako hayawezi kuwa ya kitongoji. Amina. Kama umepewa anointing ya taifa zima, hauwezi ukaangaliwa kiwilaya wilaya. Bwana Yesu asifiwe. Strike ambazo zinapiga taifa, strike ambazo zinapiga watu wa kimataifa, ndio strike ambazo zitakupiga wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Usifikiri kumtoa mapepo Mtanzania na kumtoa mapepo Mnigeria ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ya, jamani ni uongo. Umesikia huko kuna mtu tumemwombea amesema I am the queen of the coast. Kwa hiyo kuna mapepo bado hatujayasikia, hatujayaona. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama uko kwenye hichi kiti umeitwa uwatoe queen of the coast, hauwezi ukawa sawa na ambaye anamtoa Maimuna. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Maandalizi yako, maumivu yako na kukaa kwako sirini kutakuwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Maana level yako wewe ni ya kuanza kupigana na Maimuna umzoee, alafu uje umpige queen of the coast. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata kujua kwetu kunatakiwa kutofautiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hata kutumia zaidi ya kiwango cha maarifa ambacho kinaishi ndani ya ufahamu wako. God is good all the times. Naomba ufungue tena pamoja na mimi waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2. Imefika? Anza na mstari wa 5.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 5 inasema, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtowe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Damu ya Yesu inamkumbusha Mungu kifo cha Yesu. Sawa? Na Mungu anapokumbushwa kifo cha Yesu haimaanishi Mungu anasahau. Hata kwenye Biblia inasema mnikumbushe na tuojiane, haimaanishi amesahau. Maana yake ana mafaili ya ulimwengu mzima, anamsubiri mmoja ambaye atapeleka hoja yake mbele, atatoa hilo faili nyuma, atalileta mbele, alafu watahojiana, kwa nini nikifanye sasa hizi? Ndio maana yake. Sasa Mungu akisikia damu ya Yesu anaingia katika utekelezaji kwa sababu ya kumbukizi ya kifo cha Yesu. Biblia inasema miaka 1000 ni kama siku moja kwa Mungu. Means miaka hii 2000 ni siku mbili za nyuma ambapo Yesu alisulubishwa. Tunapoingiza damu ya Yesu kazini, tunaingiza msimu mpya kazini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Rudi nyumbani ukiwa umemaanisha kabisa. Wakati tunaabudu hapa, nilipofika tu, Roho Mtakatifu akaniambia kuna mtu Mungu amemwambia afunge siku 4. Si ndio unajijua? Amekwambia ufunge siku 4, maana yake kuna kitu anataka aongee na wewe. Mungu akileta ratiba ya mbinguni kwenye ufahamu wako, usilete ratiba yako kwenye ufahamu wa Mungu. Amina. Akishasema funga siku 4 na wewe unaenda mbele, Mungu ninanyonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua kama unanyonyesha. Na nilishafundisha kwenye hii madhabahu kuna kufunga roho, kuna kufunga nafsi na kuna kufunga mwili. Unaweza ukafunga nafsi na roho, mwili ukaendelea kumnyonyesha mtoto. Kuna mtu Mungu amemwambia anza weekend hii kufunga siku 3. Unaambia Mungu, kwa jinsi ambavyo nimepambana hizi siku 2 3, nitaanza weekend ijayo. Nisikilize, neema ya kufunga zile funga Mungu alizosema mbinguni inaachiwa kipindi alichosema. Ndio maana unaweza kweli ukafunga kule mbele, lakini zile zikawa ngumu kweli kweli. Ukasikia ndani bile inamwagika, utumbo unakwaruza vizuri. Kwa sababu gani? Where he guides he provides. Akisema anza kufunga sasa hizi, mbinguni kuna siku zinakuwa zimeachiwa za neema ya wewe kuweza. Katika ule ule ugumu Mungu ndo anajitwaliaga utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo sio sehemu ya somo, nimekwambia wewe hapo, najua na nikimwangalia mimi namjua. Bwana Yesu asifiwe. Umeambiwa ufunge siku 4 na Mungu. Nenda toka huku uraiani, weka miwani pembeni kama unaivaaga. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anza zile funga zako, kuwa serious wewe na Mungu, hautashindwa. Mungu anataka kuderive utukufu kwa namna gani? Ukitafuta siku zilizo lose hakuna utukufu. Anataka siku utakayosimama kufundisha, anataka siku utakayosimama kuwa mfano, useme kwamba nilifunga wakati it was not convenient. Alinikera asubuhi na nilijua kabisa nikishakerwaga siwezi kufunga, lakini I push through, nikaweza kufunga na nikaweza kuomba na zikaisha salama. Bwana Yesu asifiwe. Uzuri Mungu amesema na wewe ufunge, hajakwambia kavu, hajakwambia mbichi. Maana yake unaweza ukafunga masaa 12. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Nisikilize mtakatifu, damu ya Yesu itakuwa na nguvu kwa kadiri ambavyo utakuwa unajua kuhusu hiyo damu. Nguvu ya jina la Yesu inatofautiana kutokana na mahusiano tulionayo. Kuna watu katika maombi yao hawalitaji jina la Yesu kila mara, lakini tunaziona nguvu za huyo Yesu. Amina. Anaweza akaomba hata dakika 10 tusisikie jina la Yesu, lakini tukajua haya maombi yana inspiration ya huyo Yesu. Na kuna mtu anaweza akalitaja jina la Yesu, ndani ya ile jina la Yesu tukaisikia spirit ya fear. Amina. Haujawahi kuona mtu anakemea pepo? Nishawahi kumuona mtu anamkemea pepo, anamsihi. Amempiga karibu nusu saa, akaanza kumsihi, nakusii, nakusii toka. Huwezi ukamsihi shetani anataka kukaa kwenye huo mwili atoke. Kusii maana yake nini? Bwana Yesu asifiwe. Walimu wa Kiswahili simple. Tuna negotiate, si ndio? Hakuna negotiation kati ya shetani na mtu. Kwa hiyo hatuwezi tukamsii pepo. Nikaambia dada, nenda pale kapumzike. Bwana Yesu asifiwe. Anamsii pepo atoke. Hatuwezi tukamsii pepo, ni kwa sababu ndani ya maombi yetu hakuna authority, hakuna ile nguvu. Na shetani kwa kuwa anaona rohoni, akizuma anaangalia ndani ya jina unalolitaja kuna spirit ya fear. Lakini uliambiwa na babako na mama, kwa sababu ni mzee wa kanisa babako na anajua mambo ya kiroho, kwa hiyo amekwambia jina la Yesu linatoa pepo. Na kuna kipindi Mungu anaheshimu tu kwa sababu ya babako, pepo ananyamaza. Akinyamaza sasa unakuwa Mkristo asiyekuwa, kwa sababu umeshatoa pepo. Pepo unahisi ndio umekuwa kiroho. Mitume wa Yesu walimfuata Yesu wakamwambia, pepo wametutii.
Tulipokuwa tunawatoa walikuwa wanatoka. Akawaambia msifurahi kwa kuwa mnatoa pepo, furahini kwa kuwa majina yenu yameandikwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Usifurahi kwa kuwa kuna ishara na ajabu ndogo ndogo zinatokea, furahi kwa kuwa jina lako limeandikwa mbinguni. Kuna promotion Mungu anazifanya sasa hizi kwa watu, kila tukiomba vitu vinatokea. Kwa sababu gani? They are still babies in the spirit, bado ni watoto. Anawavuta, anawaambia njoo mwanangu, njoo mwanangu, nenda Yada, watakapotabiri itakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakisema kazi utapata, wakisema promotion utapata. Kwa sababu gani Mungu anafanya hivyo? He's drawing them closer, he's drawing them closer. Lakini kuna sehemu ya siri hautaingia bila damu ya Yesu. Na huko sirini kunataka uache hii comfort zone ya kuombewa, ya kuambiwa pokea. Hiyo sehemu ni zaidi ya kuambiwa pokea. Utakuwa unaingia kwenye hicho kina mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kipime kina cha Mungu na mateso unayopitia, utakuja kugundua madeni yako yanasumbua kuliko hata kukitafuta hicho kina. Hicho kina kinahitaji ukae. Kama unaombaga masaa 3, anza kuomba masaa 4. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka watu watakao push extra mile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nikwambie, maombi yakishavuka masaa 2 hayawi ya kawaida. Mimi nimejaribu, nimeomba, nimeomba. Ukiliapproach sala 3, usifikiri utakuwa umekaa position moja. Unapiga magoti, unaanza mpaka kuinuka, unanyosha 1 2 1 2. Natoka hapo mpaka nataka nitoke nikimbie, nagundua niko kwenye maombi. Kuna kipindi hayawi comfortable. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya kile kina, kuna akiba inakuwa imeongezeka. Kuna watu wana mimba za kiroho ambazo zinaweza zikakaa hata miaka 40, wakati Mungu amezikusudia ziwe miezi 9, lakini kwa sababu incubation yao ni ya kitoto na haikui kila siku, zile mimba zinaendelea kuwa dumavu na kuna siku zinaweza kuharibika. Bwana Yesu asifiwe. Lelea kitu cha kiroho Mungu alichokupa, kusudi liko ndani ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Lelea maono yako, anza kuombea vitu vyako. Mungu mbona anawaandaa watu mapema? Mungu anaandaa watu kutoka tumboni jamani. Bwana Yesu asifiwe. Na muovu anaandaa watu pia kutoka tumboni. Kwa nini Mariam alifunikwa na nguvu alipokuwa na mimba ya Yesu? Kwa sababu shetani alikuwa anajua ninaweza kumwataki mtoto toka akiwa infant kwenye tumbo. Bwana Yesu apewe sifa. Nina uwezo huo. Kwa hiyo Mungu akamfunika mtoto, akatoka amefunikwa na nguvu. Na ukitaka ujue kwamba Mungu anaheshimu protocol za kibinadamu, alijua kabisa Herode anaweza kumua Yesu, maana alikuwa ni binadamu na ni mtoto. Akamwambia baba yake, mchukue mtoto kakae Misri, kakae Afrika. Jesus was in Africa for 7 years. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema yule Herode akafa. Malaika akatokea kwenye ndoto akamwambia, aliyekuwa anataka roho ya mtoto amekufa, rudi Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakufundisha nini? Sio kila vita ni ya kupigana, zingine ni za kuziepuka. Umekuwa unajibu umekuwa unajibu kila ambapo unasemeshwa, ndio maana umeingia kwenye matatizo, kwa sababu umeshindwa kunyamaza. Yesu alikuwa Mungu wakati anakokotwa kwenda kufichwa Misri. Alikuwa anaweza pale pale kugeuka kuwa mtu mzima, akaingia ikulu na akamvunja Herode. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alifichwa 7 years. God was hidden. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtakatifu ambaye Mungu amemwambia amfiche Yesu wake, amfiche Misri. Yeye amesema nitapambana, nitavimba. Vimba mtu wa Mungu afu uone. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kuvimba mtu wa Mungu. Lakini Biblia inasema roho wa Mungu ni roho wa kiasi, ni roho wa upole na sio roho wa mashindano. Na hapo hapo unasisitizwa kumwambia mtu, Biblia hiyo hiyo inasema upendo haukosi adabu. God is good. Upendo haukosi adabu. Ukiona umeanza kukosa adabu, umekosa upendo. God is good all the times. Hiyo ni Wakorintho wa kwanza sura ya 13 yote. Kaisome, inasema upendo haujivuni, upendo hauhesabu mabaya, upendo haukosi kuwa na adabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wameanza kukuavoid sasa hizi kwa sababu wanaona kukosa kwako adabu, kwa sababu upendo umepoa. Usikubali wewe mwenye Roho Mtakatifu upendo wako ukapoa. Upendo wa mwenye Roho Mtakatifu ukipoa, utendaji kazi wa Roho wake Mtakatifu unapoa. Maana Roho Mtakatifu anafanya kazi kwa upendo. Biblia inasema katika hali zote Mungu anafanya kazi na wanaompenda. Nataka nikwambie, maana yake Mungu hamfanyishi kazi, naye anafanya kazi na wewe. Wewe unafanya na yeye anafanya, lakini kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kazi zako sasa hizi haziendi kwa sababu umekosa upendo. Kuna kazi zako haziendi kwa sababu unahisi zote zinamtegemea Mungu. Kuna kazi zako sasa hizi haziendi kwa sababu umekosa kusikia taarifa sahihi. Anza kutafuta taarifa sahihi uzifanyie kazi. Ndio maana kanisa linaitwa sehemu ya matengenezo.
Bwana Yesu asifiwe. Ukija ukamkuta humo mgonjwa kwenye mdomo, anza kumwombea apone. Amina. Ukimkuta mgonjwa wa matendo, muombee apone. Bwana Yesu asifiwe. Maana hapa ni sehemu ya matengenezo. Mungu anafanya matengenezo. Mungu anataka kutengeneza tabia. Mungu anataka kubadilisha watu wakikuangalia wasione kabila lako. Mungu anataka tribe yako iitwe love. God is good. Roho Mtakatifu akituma malaika akikutokea, haongeaji lugha nyingine zaidi ya lugha ya love. Na ndio maana kila aliyetokewa na malaika aliambiwa usiogope. Gideon yupo karibu na vita kwanza, I mean Joshua. Joshua yupo karibu na vita kwanza, na ghafla anatokea mtu mbele yake. Kwa nini alimuuliza lile swali? Maana yule mtu aliyetokea alikuwa amedress like a soldier. Akamuuliza, uko upande wetu ama uko upande wa adui? Joshua alikuwa tayari kupigana, akamwambia mimi ni amiri jeshi wa Mungu, nimekuja kukupa taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Yule malaika alipokuja, he was not violent, he spoke love. Na ile love ikazaa victory kwa Joshua. Bwana Yesu apewe sifa. The Lord is good all the times. Mstari wa 9 hapo hapo.
Petro wa kwanza sura 2 mstari wa 9 inasema, bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema bali nyinyi ni taifa teule. Maana yake katika Agano Jipya kila aliyeokoka ni kuhani. Amina. Nasema kwenye Agano Jipya kila ambaye ana Roho Mtakatifu ni kuhani. Musa alipokuwa anaongea na Mungu ndivyo wewe unavyoweza kuongea na Mungu sasa hizi. Ukikosa tafsiri ya ndoto, ombea ndoto ile uliyoiota hata kabla hujapata tafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ombea maono yako kabla haujapata tafsiri. Kama yana maana mbaya, Mungu aepushe. Ombea vitu vya siri ambavyo unatakiwa kuviombea na haujaviombea, ambavyo vikija kutokea vitakuwa vibaya. Amina. Nikiwa naombea kanisa, kwa sababu umeme unakatika katikati ya ibada afu na nachoka kweli. Umeme ukikatika pale, naombeaga umeme cha kwanza, cha pili naombea waumini, cha tatu naombea Bwana wa praise huyu. Naanza kuwagusa waumini mmoja mmoja, lakini kuna kipindi namwambia Mungu, ninagusa sehemu za siri ambazo sijaziombea, ambazo shetani anaweza kupitisha shambulio, ama ambazo natakiwa kuziombea, ninatuma damu ya Yesu huko. Bwana Yesu asifiwe. Anza kutuma damu ya Yesu sehemu ambazo zimejificha, ambazo unaweza kushambuliwa. Biblia inasema waliposema kuna amani, amani, ndipo uharibifu uliingia kwa ghafla. Ya hukumu utakuta wote mstari mmoja, utaniita wala sitakuitikia. Ulikuwa mchungaji wangu unanikumbuka. Kwanza siku ya hukumu, kama sijakosea, watu wote watakuwa na vipara. Maana kuna watu watakuwa wametoka kwenye Armageddon. Armageddon nitakuja kufundisha mbele, ni vita itakayopigana miaka 3.5 ambayo itasababisha dunia iwe plain kama gololi. Hakutakuwa na nyumba, hakutakuwa na mlima, hakutakuwa na nini. Kwa hiyo watakatifu wa mbinguni watakuwa wamefanana tofauti. Watakaokuwa wamebaki hapa pia watakuwa wamefanana tofauti. Nitakapokukuta na upara na leo nimekuzoea na wigi, sitakukumbuka. Tutakuwa kwenye foleni, huwezi kujua. Bwana Yesu apewe sifa. Tutakuwa kwenye foleni, sijakuzoea kukuona tumbo wazi, mtu wa Mungu. Nitakapokukuta pale naweza nikakukuta huko tumbo wazi na sitakuitikia. Kwa hiyo usitake kutembelea neema ya mtumishi wa madhabahu uliopo. Tembelea neema yako. I am here to lead the way. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya hapo kila mtu akatembea na neema yake. God is good. Sitamani kuongoza kundi ambalo litaserereka motoni. Nikielekea mbinguni peke yangu, I have failed. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio sababu Mungu ametuita kwa pamoja. Ametuita kwa pamoja ili tuongozane, tukakutane kwenye mti wa uzima. Mind you, kuna mti unaitwa mti wa uzima. Mungu aliutoa Eden, ameupanda mbinguni. Kuna siku tutakutana pale, na ukishachuma tunda utaishi milele. God is good all the times. Siku ya hukumu hatutajuana. Siku ya hukumu hatutaongeleshana. Siku ya hukumu utafanana tofauti na leo. Bwana Yesu apewe sifa. Anza kuangalia umilele. Anza kuishi as if there is judgment kesho. Najua katikati yetu kuna watu ambao no one can question you. Na ndio maana ukitoka hapo unaishi vile unavyohisi wewe, lakini one day you will be questioned by God. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kuna watu katikati yetu ambao juu hakuna anaye question. Kwanza wewe ndio unayetumaga hela nyumbani. Kwa hiyo mama akamwambia, mwanangu angalia, angalia. Angalia mwanangu. Unaambia mama, nimekuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo ibada yako nyumbani imekuwa ibada chafu. Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu, Ibada ni vile tunavyofanya sirini. Nguvu inapo manifest mbele ni kwa sababu ya yale yanayotokea huko nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Oh, natamani sana kuongea na nafsi ya mtu ambaye bado ibada yake nyumbani inalegalega, lakini anasema nitaenda Yada, wakinigusa pepo atalipuka. Pepo anaweza kalipuka hapa na akakuwekea kisasi nje ya Yada, kwa sababu humu ndani kwanza umemzalilisha, umemlaza kwenye mavumbi, alafu umetoka huko nje umeendelea na maisha yako. Anawaalika wenzake saba, na Biblia inasema hali yako ya mwisho itakuwa mbaya kuliko ya kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Anza kujichunga huko nje kama unavyochunga hapa ndani. Kama sura yako ingefanana kama inavyofanana humu ndani, huko nje ungekuwa mtu wa tofauti, na leo tungesikia wewe ni Christ like. Lakini umeshindwa kumfanana Kristo, umeshindwa kutembea na nguvu kwa sababu ya mdomo wako. Bwana Yesu asifiwe. Mmesikia mtoto kaitika amina? Mmesikia mtoto kaitika amina? Kwa sababu watoto ni image ya Mungu. Amina. Ameitika amina kwa niaba yako. Tuanze kuishi utakatifu, tuache maigizo. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze kuutafuta utakatifu. Tutakufundisha damu ya Yesu, lakini damu haita function kama bado unaendelea na mapicha picha huko nje. Mungu anataka kuinua kizazi, hata inua kizazi cha waigiza sinema. You are a good actor. You are a good actress. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ni actress mzuri na unajua kutengeneza scenario. Biblia inasema ole wako uharibuye, lakini ukuharibiwa. Ole wako utendaye kwa hila, ila ukutendwa hila. Utakapomaliza kutenda hila, utatendwa hila wewe, na utakapomaliza kuharibu, utaharibiwa wewe. Yakobo alidanganya mara moja, yeye alidanganywa mara 10. Yakobo anaongea na Labani, anaambia Labani, nimekukosea nini? Umenidanganya kwenye mshahara mara 10. Ndio Biblia inavyosema. Lakini yeye alidanganya mara moja alipochukua uzaliwa wa kwanza wa Esau, akapaka umu mamalaika, akaenda kwa baba yake akamwambia, baba nibariki. Ni nani? Isaka ama Yakobo? Ni Yakobo. Bwana Yesu apewe sifa. Yakobo aliyemtumikia Labani alidanganywa mara 10. Kuna watu leo wanaishi maisha kila wakitaka kuishi faithfulness, anakuja Mr. Unfaithful na anakuvunja kweli kweli kwa sababu ya unfaithfulness uliowahi kuipanda huko nyuma. Anza kuangalia mbegu mbaya ulizozipanda uzitubie. Bwana Yesu asifiwe. Anza kuangalia kila mbegu mbaya uliyoipanda. Damu ya Yesu ndio kazi yake, kuuproot mbegu zote mbaya za zamani. Leo tumekuwa kuna watu wanaolaumu, kwa nini kila siku yananikuta? Kwa nini kila siku yananitokea? Hawajazungushiwa wigo, mtu wa Mungu. Zungusha wigo wa damu ya Yesu ukiwa umemaanisha. Damu ya Yesu haitaki kukaa juu, inataka kukaa kwenye mizizi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo damu inataka kushughulika na chimbuko. God is good. Leo tutaomba damu ya Yesu iondoe hiyo sehemu yenye addiction ya status. Utashangaa baada ya wiki kuna watu wameacha, kuna watu wamepunguza, alafu kuna watu wameongeza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuangalia status sio dhambi, na mimi naangalia. Lakini status zina kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda Mungu anakwambia nakutaka uweponi masaa 4, unayapima saa 7 mpaka saa 8, 8 mpaka 9, 9 mpaka 10, 10 mpaka 11. Sio mimi, labda sio mimi. Na kuna msemo wa saizi hamna, sio kweli. Bwana Yesu asifiwe. Umemwambia Mungu sio kweli, ndio maana leo uko hapo. Bwana Yesu apewe sifa. I still trust God for miracles ambazo sizijui. I'm still praying for miracles ambazo ni unthinkable, miujiza ambayo watu hawajawahi kuiona. Bado namwambia Mungu, ninaomba hii ndio ikawe platform ya kuipractice. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanze kuipractice hiyo miujiza hapa. Tutaanza hapa, tutapata invitation dunia nzima kwa sababu ya watu watakachokiona hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakufungulia mlango mdogo tu na anataka kupitia huo mlango dunia nzima ikakutambue. Kuna watu milango yenu ni kibali tu kilicho kwenye uso wako. Kuna watu wamekuona mara moja na hawajawahi kukusahau, bado wanaomba, wanasema I wish to meet that person again. Natamani nikutane, sijui ana nini, lakini najua ana kitu kizuri. Mungu anaweza kutumia hicho kibali tu akakutambulisha kwenye mataifa. Hata usipokutana na yule ukakutana na mwingine ambaye atasema sitaachana na huyu mtu, maana kitu kilicho ndani yake ni kikubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Usikubali kapasiti yako ikawa inaendelea kwa kupungua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwanzo na mwisho na kuna mwanzo wa mwisho. Usikubali mwanzo wa mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Usikubali kitu chochote kilichoanza kikafika mwisho pasipo wewe kukiombea. Ombea vipawa vilivyo ndani yako. Kuna watu ukijipima zamani, miaka miwili iliyopita ulikuwa una make sense kuliko leo. Leo umeanza kila siku kidogo kidogo unapungua unapungua unapungua. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anataka unapozidi Yesu apewe sifa. Kuna vitu ulikuwa ukivisema, kuna vitu ulikuwa ukivifanya vinatokea. Kama tunavyozidi kuendelea mbele, tunapungua, tunakuwa watu wa namna gani? Ninapima huduma yangu, anointing niliyotembea nayo nyuma, kama ni kubwa, ya mbele imepungua, hapo huduma inaelekea kufa, hata kama saizi kuna nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kama anointing ya nyuma ni kubwa, Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana kila tunapozidi kuendelea, anointing inabidi ikue. For life not to be boring, lazima iwe inakuwa. Amina. Ili kitu chochote kisiwe boring, ni lazima kiwe ni endelevu, kinakuwa siku hata siku. Anza kuhakikisha maisha yako ya wokovu yanakuwa. Sasa hizi tuko kipindi ambacho tunafanya deliverance, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, lakini baada ya kufunguliwa huko ambapo ni endelevu, sasa hizi itaanza ni ukuaji, utukufu mpaka utukufu mpaka utukufu. Tutakuwa tunaanza kuwa na semina. Bwana Yesu asifiwe. Very soon tutakuwa tuna semina za ujasiriamali mali. Lakini kwa nini tukufundisha ujasiriamali na mdomo huo? Bwana Yesu apewe sifa. Utafukuza wateja. God is good all the times and that is nature. Nyakati wa pili sura ya 7 mstari wa 14. Mambo ya Nyakati, Chronicles. The book of Chronicles
Sura ya 7
mstari wa 14.
Na inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu kwanza watajinyenyekesha. Kutii instruction zilizo ndani ya damu ya Yesu kunahitaji kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Kutii kwamba familia kweli inahitaji damu ya Yesu, kwanza unaanza kunyenyekesha moyo wako, unaushusha. Anasema na kuomba na kuacha njia zao mbaya. Nisikilize, Roho Mtakatifu yupo ili kusababisha kila unachokifanya cha kiroho kiwe na ubora. Amina. Roho Mtakatifu yupo ili ibada yako izidi kuwa bora. Kuna kipindi ulikuwa unaabudu hivi na kuabudu. Sasa Roho Mtakatifu anapokuja anaifanya ibada iwe bora, hujui hata simu iko wapi. Amina. Unakumbuka kuna kipindi ibadani ulikuwa una chati wala hujui kama uko ibadani, lakini Roho anapokuja anafanya ibada izidi kuwa effective. Ndio hivyo hivyo Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kukufundisha jinsi ya kuitumia damu ya Yesu. Kama ambavyo Mungu alikuwa akikaa na Musa Sinai, anamfundisha jinsi ya kutumia damu ya fahari na damu ya mbuzi ama ng'ombe kutakasa wana wa Israeli. Ndivyo hivyo hivyo kuna Sinai ya maisha yako ambayo utakuwa unaenda sirini, unakaa na Mungu anakuelekeza, alafu ukija katikati yetu unakuwa mtu wa tofauti, maana kwanza umejitakasa wewe, umesababisha basi zima limepona, hakuna aliyepata ajali kwa sababu wewe uliingia humo, umekuja njia nzima, wewe umekuwa sababu ya joy. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Kaitumie damu ya Yesu, usiitumie kimazoea. Damu ya Yesu haipo kwa ajili ya kufanya neema iwe misused. Usimisuse neema, usiitumie neema ya Mungu vibaya. Tumia damu ya Yesu kila sehemu ambapo unapoona ufahamu wako umeshindikana. Ulinzi wa damu ya Yesu upo kila sehemu ambayo imeshindikana kibinadamu kulindwa. Kuna afya bila damu ya Yesu, hiyo afya haiwezi ikapona. Huyo mtu amekuwa kila hela ya familia, kila mara, kila watu wakipata hela, mtu fulani anaumwa. Ni kipindi cha kuiambia damu ya Yesu na kutanguliza kwenye ugonjwa unaokuja wa huyo mtu. Hata umwa kipindi tumepata tena fedha. Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi kuona umepata hela, kuna hela iliingia alafu blender ikaharibika. Jiko likaisha gesi, jiko lilikuwa na gesi robo tatu. Hela ikiingia gesi imeisha pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Anza kutanguliza damu ya Yesu sirini, maana shetani kuna mashambulizi ameweka sirini. Anza kutanguliza damu ya Yesu kwenye hatima yako, maana shetani akishambulia mwanzo anashambulia na mwisho. Kwa hiyo kuna hatima zimeshaibiwa. Kwa nini anapiga mwishoni? Maana anajua kuna ushindi mwishoni. Biblia inasema kuwapa tumaini siku zao za mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama kuna tumaini siku za mwisho, anasema nitazishambulia hizo siku za mwisho ili zisiwe na tumaini, wakate tamaa katikati wafe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu leo lazima kila kibaya kitoke, kila kiovu kitoke. Kama kuna disfavor naiacha hapa kwa jina la Yesu. Nasema kama kuna kutokukubalika ninakuacha hapa kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tenda pamoja na mimi Zaburi ya 91. Zaburi ya 91. Yakawe maandiko yako haya ya kuomba. Mstari wa kwanza. Tutaenda nao hivi taratibu mpaka wa 12. Mstari wa kwanza nisomee.
Inasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Daudi alikuwa anaongelea kipindi cha mashambulio, kipindi cha vita za kiroho, kipindi cha kulogwa, kipindi cha kulaaniwa, kipindi cha kutumiwa vitu vibaya. Anasema aketie mahala pasiri. Kwa sababu gani? Aligundua defense ya pekee ya kushinda vita za kiroho ni kukaa sirini na Mungu, kukaa sehemu ambayo haonekane. Kila unapokuja mbele za watu uwe una kitu tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Utakaposoma mstari wa pili mpaka wa 6 utakuja kugundua alitamani kukaa sirini kwa sababu ya vita ya kiroho. Ni mara ngapi umetamani kukaa sirini ujue ni kwa nini mambo yanatokea jinsi yanavyotokea? Kwa kupitia maombi ukae sirini umwambie Mungu, haya mambo yataisha lini? Je, ni kusudi langu mimi kuendelea kwa hivi mpaka leo? Kuna kipindi Mungu atakutaka ufunge chumba siku nzima, sio ukilia, ila ukiwa unamuuliza tu Mungu, nipite wapi, nifanye nini, shida ipo wapi? Kama sitaonyeshwa mimi, muonyeshe kuhani wangu wa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Sema, atasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Watatu, maana yeye atakuokoa kutoka kwenye mtego wa mwindaji.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema atakuokoa kutoka kwenye mtego wa mwindaji. Katika kila mtego wa kiroho uliotegwa mbele yako kukuangusha, utangulizie damu ya Yesu. Amina. Katika kila mtego wa maneno ambao kila siku unakuleteaga unajisi. Kuna watu mnatoka kwenye ibada vizuri na unasema mtumishi ameongelea gossip. Bwana Yesu asifiwe. Ameongelea kuto kusengenya. Kwa hiyo tu nitajitahidi, nitapambana. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukifungua message ya kwanza inaambiwa fulani na ubuyu leo. Ama huyu unayeondoka naye kwenye ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tuanze kuitanguliza damu ya Yesu kwenye njia. Tuanze kuitanguliza damu ya Yesu katikati yetu na gossip, kusengenya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ukimwambia kuhusu masengenyo anaona kama tumeingiza dunia nyingine, maana bila kusengenya haishi. Mtakatifu, mtakatifu, na kuita mara tatu mtakatifu. Mungu anataka tubadilike. Mungu anataka tubadilike. Hatutaongelea mambo ya watu na tukafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kabla ya kujenga hatukumwongelea mtu. Amina, tuliongelea kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kufanya mambo yoyote ambayo Mungu anataka, hatutakaa tukaongelea watu yale mambo yakatimia. Tutaanza na kumwongelea huyu Mungu na kuangalia ni mangapi yaliwezekana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na asisitizo kuongelea gossip, gossip, gossip. Kanisa lina mafundisho hili, watu wanafundishwa kweli kweli, lakini wanaweza kuwa wanayo practice ni wale wanaotuangalia YouTube. Hiyo itakuwa ni bahati mbaya sana. Tunataka ikaanze kufanya kazi humu. Bwana Yesu asifiwe. Napata shuhuda kutoka kwenye simu, watu wanasema nimesikiliza, nimeona, nimepona. Isitokee kwako ukawepo hapa alafu ukabaki hivyo kila siku. Anza kubadilika, ombea gossip, ombea kusengenya, ombea kusengenya, ombea roho ya masengenyo isiishi kwako. Ombea. Kuna mtu umeshafunguliwa macho ya rohoni, lakini kwa sababu ufahamu hauna damu ya Yesu, hakuna mishipa kwenye ulimwengu wa roho inayounganika na jicho, ndio maana hauoni, lakini Mungu akiongea unasikiaga. Bwana Yesu asifiwe. Kuto kusikia rohoni ni adhabu kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo anza kutumia hiyo adhabu kidogo kidogo, hicho kitu kiachilie masikio yako, na ukamwambia Mungu, kwa kuwa ninastahili kusikia, ninaomba kusikia. Najua mimi ni mtoto wako, na mtoto wako anatakiwa kila ukiongea wewe Baba nisikie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. You deserve to hear your father in Jesus name. Unastahili kumsikia baba yako. Akianza kuongea tutaanza kukuona umekuwa tofauti. Kuna watu hawana uhakika kama umemkera mtu ama hujamkera, kama umesamewa ama hujasamewa, kwa sababu hakuna sauti unayosikia. Ukaanza kusikia sauti ya Mungu, hujamkera mtu, umejikera mwenyewe kwa kutokumsikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nisome mstari unaofuata,
Mstari wa 4 inasema, kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao.
mstari wa 5.
Hutaogopa hatari za usiku, wala mshale urukao mchana.
Biblia yangu inasema hutaogopa hofu ya usiku wala mshale urukao mchana. Amina. Hutaogopa hofu ya usiku. Spirit ya hofu inaweza kutolewa na damu ya Yesu. Anza kumimina damu ya Yesu ndani ya roho yako ya hofu. Kuna watu bado tumeshapita, somo la hofu limepita, lakini bado hujapata confidence. Endelea kuiambia damu ya Yesu nitengenezee kujiamini. Damu ya Yesu nitengenezee kuinuka. Kuna surface ninaihitaji ili nikisimama dunia yote inijue, lakini kwa hivi ambavyo ninaenenda bado najua sitakidhi vigezo vya kimataifa. Ni kweli nina miguu ya kimataifa, lakini when I sense my legs ninajua hii miguu kwa jinsi ninavyoenda nitaishia mkoa huu, ninataka nikanyage kimataifa. Damu ya Yesu nitengenezee ngazi. Bwana Yesu asifiwe. Natamani hizi amina zingekuwa zinatoka kwenye vilindi vya moyo wako. Ukitoka hapa hizo ngazi zikaanze kujengeka. Hizo ngazi zikaanze kujengeka. Kuna kipindi tutafika level za juu zitakuwa zinatuvuta kwa nguvu. Kuna kipindi tutafika anointing kubwa zitakuwa zinatutafuta zenyewe. Kuna level za anointing zitakuwa zinakwambia you have to get here now, kwa sababu time is running out. Watu wanaangamia. Kuna watu wameonekana useless, kuna watu wamevalishwa kutokukubalika. Kwa sababu gani? Hawajasimama katika kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Anza kusimama katika kusudi na kila utakachokifanya kitafanikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Anza kumwambia Mungu, kwa gharama yoyote ninakaa kwenye enzi ulioniwekea, ninakaa kwenye hichi kiti, ninajua kila chema kitaanza kunifata. Bwana Yesu asifiwe. Malizia hayo maandiko tunapoenda kuomba.
Mstari wa 6 nasema, wala mapigo yajayo usiku, wala maafa yatokeayo adhuhuri. Hata watu 1000 wakianguka ubavuni pako, naam watu 10,000 katika mkono wako wa kulia, wewe hutakaribiwa na maafa. Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa kuwa Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno tauni ni neno linalomaanisha magonjwa kwa kipindi hicho cha nyuma. Kwa hiyo unapoona tauni hapo, maana yake magonjwa hayatakupata wewe, wala affliction zinazotokana usiku, yani mashambulizi ya usiku hayatakupata wewe. Kuna watu wanashambuliwa ili watengenezwe wawe stable, lakini kuna watu wanashambuliwa hata mwenyewe ukiangalia mashambulio yako unajua kabisa haya ya kuniua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna loba unakabwa usiku kwa sababu Mungu ameiruhusu ili uamke kuomba, lakini kuna loba ulikabwa unajua kabisa hii loba ilikuja na spirit ya ukichaa. Nilipomaliza kukabwa nitamani kutoka nje kuanza kuokota kopo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa anaongelea hizo loba ambazo zinakufanya ambako utake kutoka nje uokote kopo. Hizo ndio loba ambazo zinalindwa na damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Kuna affliction zikija, ukiamka unasema unasikia ile nyimbo parapanda Italia, parapanda. Bwana Yesu asifiwe. Mashambulio kama hayo kwa watakatifu ndio Mungu anayelinda kwa damu ya Yesu. Lakini kuna mashambulio ambayo yanatengeneza spirit of prayer. Hayo yatakuja, na shambulio la hivyo likija, majuto yake hayadumu siku nzima, ndio tofauti. Amina. Nasema jamani, najua saizi kuna watu wanaibu kunishirikisha. Mimi nikiangalia najua dada fulani hapa usiku imetokea. Huyu fulani ilikuwa hivi amekula, nikiangalia naona muogo ambao hukununua. Kwa hiyo najua kuna mtu alikuletea. Sasa siwezi nikakufuata nikamwambia dada fulani, najua kuna muogo kwenye tumbo. Ninachosemea mashambulio yaliyoletwa ili yaharibu siku, mashambulio ambayo yakitokea kwenye ndoto kesho yake huna amani siku nzima, na ambao wanatakiwa kukusaidia wanasema sitaki kumuona fulani humu ndani. Mashambulio ya hivyo yanaweza kukingwa na damu ya Yesu. Isipokuwa mashambulio ya kukustrengthen hayo yataendelea kuwepo na Mungu atakupa nguvu ya kuyaendure. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie hichi kitu cha kweli, mtu wa Mungu, ni natamani kuhubiri na nahubiri injili ambayo imewekwa ndani ya moyo wangu na Mungu. Nikwambie ukweli, kuna vitu hata tukipambana navyo vipi sasa hizi haviwezi vikatoka kama Mungu ameviruhusu vikustrengthen. Lakini ukiona kuna aina fulani ya hasira ya vyote kuondoka, kuna aina ya hasira inawaka ndani yangu na ndani yako, ni kwa sababu hayo ni maonezi, ni lazima viondoke.
Na wewe unajua kwamba Onesimo hili na hili ni kwa ajili ya kuni strengthen. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vile ambavyo vinatakiwa kukustrengthen, Mungu atakupa nguvu ya kuviendure, na kila vinavyotokea inakuwa ni sababu ya kuzidi kumtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vidisappointment vinatokea tokea ndani ya nyumba tunazoishi, ndani ya maeneo. Kuna aina ya setback zinatokea hizo kwa ajili ya kustrengthen. Hizo haziletagi majuto ya kumjuta Mungu. Lakini kuna vitu vinaletaka majuto, unasema kama una nguvu Mungu mbona sikuoni? Those are the afflictions Mungu anaziongelea, lazima ziondoke. Bwana Yesu asifiwe. Nasema umaskini lazima uondoke kwa jina la Yesu. Hakuna funzo Mungu anamfundisha mtu katika umaskini. Nasema umaskini na pepo la umaskini lazima liondoke kwa jina la Yesu. God is good. Simama tunapokwenda kuomba. Tunapoimba nyimbo ya kuabudu, na familia zipo kama hivyo vyombo vya usafiri, zote zitakuwa salama kwa sababu wewe uko ndani ya hiyo familia. Amina. Wewe ndio Paulo kwenye hiyo meli. Nasema wewe ndio Paulo kwenye hiyo meli. Karibu kwa nyimbo ya kuabudu unayosikia moyoni.